Naam, mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia mitandao hii ya kijamii, kama ambavyo nimekuambia awali, Firdaus TV wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuko hapa lakini tuko na washirika wenzetu Nyundo TV sanjari na Mtoro TV. Hii ni safari ya kuelekea Muhoro kuwapa pole wenzetu ambao wamekumbwa na mafuriko. Tumeona pia sio bora kuondoka bila kupata maneno mawili matatu kutoka kwa diwani wetu wa kata hii ya Mwandege. Mheshimiwa diwani, salamu alaikum.
Alaikum salam, alaikum salam.
Hii timu yote tunaelekea Muhoro kuwapa pole wenzetu ambao wamepatwa na mafuriko. Labda neno lako kwetu sisi wana Firdausi, wana Mtoro, wana Nyundo na hususan zaidi wenzetu ambao wamepatwa na mafuriko, neno lako kwao.
Ama neno langu kwao kwanza ni kuwapa pongezi kubwa sana, hasa taasisi hii ya Firdaus Dua Center. Ni kijana wetu ambaye kwa anajituma kwa ajili ya jamii na tuko naye wakati wote usiku na mchana. Leo hii jambo hili limemgusa la haya mafuriko yaliyotokea kwa ndugu zetu, lakini amekaa na umaskini wake na hali yake alionayo, akasema aungane na wenzake TV Firdausi, TV Nyundo, TV Mtoro na TV pamoja na uongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na sisi viongozi wa serikali tuliotokana kwenye Chama cha Mapinduzi. Ama kwa kusema kweli ni pongezi kubwa sana kutokana na haya anayofanya Firdaus, kwa sababu yamemgusa katika nafsi yake. Na huyu Firdaus Dua Center ni mtu yuko karibu sana na chama, yuko karibu sana na jamii, yuko karibu sana na serikali, na ni mtu ambaye kuwa kila panapotokea changamoto yoyote ya jamii, yeye yuko mbele na kwa kushirikiana naye kwa pamoja, na ni mtu ambaye kwa hata viongozi wanapokuja ni harambee kushirikiana na viongozi wanapofika. Kwa kusema kweli, mimi nawatakia safari njema, nawatakia mafanikio mema, mwende salama na murudi salama, na bado tunawahitaji Firdaus Dua Center kwa ajili ya kata yetu ya Mwandege.
Na Mheshimiwa Diwani, kwa kumalizia tu, kiongozi wetu mkuu wa nchi Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, neno lako kwake, hususan kwa hili jambo ambalo yeye limemgusa zaidi kuliko wengine wote.
Ama dua, neno langu kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni mtu ambaye anafaa kuongoza. Haya yote yamemgusa, na kwa kusema kweli, Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ni mtu anayepambania Tanzania. Naweza nikasema hata ndani ya kata yangu mimi namshukuru na namwombea dua Mwenyezi Mungu azidi kumnyoosha na azidi kumuongezea maisha tuweze kutuongoza.
Mheshimiwa Diwani, malizia tu jina lako na nafasi yako na eneo lako.
Mimi jina langu naitwa Nasoro Suleiman Nasoro.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, kama vile ambavyo Mheshimiwa Diwani ameweza kuzungumza ya kwake, lakini bado chama kina wakubwa, kina wadogo, kina wazee, kina vijana. Hapa niko na kijana mwenzetu.
Bismillah. Kwa jina naitwa Idi Mizumo, katibu wa Masa na chipukizi UVCCM kwa Pwani. Kipekee na mimi niungane na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mwandege kwa yale aliyotanguliza kusema. Sisi kama chama jumuiya tunaungana na wenzetu wa ambao wamepata mafuriko Rufiji nyakati zote tulipoanzia nadhani na tunapoelekea. Kimsingi ni kuendeleza majambo mema kwa wenzetu na kuwafariji wenzetu na kuunga mkono jitihada za serikali. Tumeona wenzetu wengi chama kimeanza kuwakimbilia kuanza ngazi ya taifa kwenye vijana na chama chenyewe kwa ujumla. Mheshimiwa Rais amepeleka misaada mingi. Kwa hiyo Firdaus Dua Center kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kata ya Mwandege, na wao ni sehemu ya wanarufiji, na wao ni sehemu ya jamii iliyoguswa na wanarufiji, na wao ni sehemu ya familia. Ukimkimbilia mtu mmoja kwenye kumsaidia pale Rufiji, maana yake umeenda kusaidia familia ya watu wengine ambao wameathirika na ile hali. Kwa hiyo mimi binafsi naungana nao kwenye hii safari, nitakuwa nao kuanzia hapa mpaka tunapokwenda. Hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu abariki na ajalie tuweze kufika salama. Na jana tumefanya mawasiliano na mkuu wa wilaya wa Rufiji, ametupokea vizuri kwenye mawasiliano, japokuwa yeye amesema yuko Dodoma, ila mwakilishi wake ametukabidhi kwa ajili ya mapokezi mengine. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunajiandaa na safari yetu iliyo njema.
Wana Rufiji watusubirie ndugu zao, tunakwenda kuwakimbilia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa ametukadiria. Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono jitihada zote zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa kata hii ya Mwandege tukiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Kiluke. Yeye anaendeleza kuunga mkono jitihada, na sisi kama vijana tunaendeleza kuunga mkono chama chetu na tunaendelea kuunga mkono serikali yetu, na tunasema 2025 Samia mitano tena. Asante sana, Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Asante.